Mazingira haya.
Mm.
Kwa hilo ni kubwa ambalo tunaweza kusema kwamba
Kwa kawaida vijana na Watanzania huwa wana tabia ya kuvamia kipindi ajali inapotokea. Tumeshuhudia tu ajali ya kule Mbagala, watu wamekufa. Vipi ilikuwa ukinzani ulikuwaje katika hili?
nashukuru kutokana na hilo mazingira yetu, kwanza kwamba vijana walioko hapa kwanza wamejipanga vizuri kikazi, kwa sababu ni sehemu ambayo ishawahi kusikika kama ina misukosuko.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vijana walioko mazingira wako makini, na ndio maana kama unavyoweza kuona hakuna kitu hata kimoja ambacho kimeweza kupotea kwa hawa wenye mali zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi tupo kudhibiti mazingira yao hadi na mali yao, vyote viwe salama.
Nini rai kwa jamii na walinzi shirikishi sehemu zingine?
Labda ningependa nizungumze jambo moja, kwa sababu polisi jamii au ulinzi shirikishi ni sehemu ya kujitolea, kwa sababu sisi hatuna mishahara.
Mm. Mm. Mm.
Hapa kando ya barabara ya Ubungo ikatokea kwamba kulikuwa na foleni.
Mm. Mm.
Sasa wakati hawa wanatoka kule, ina maana pikipiki za hizi bodaboda zilishtukiza kukatisha barabara.
Mm.
Kwa yule dereva akawa ameshindwa namna ya kwenda kwa gongo, ikabidi awakwepe. Katika kuwakwepa ndio ng'ombe wakayumba, ndio
Labda pengine ni watu wangapi wameumia katika ajali hiyo?
ni moja.
Mmoja. Hali yake ikoje huyo ambaye ameumia?
Sijui ni jeraha tu.
Ana jeraha kubwa sana.
Mm. Yuko wapi sasa hivi?
Kilichotokea ndio hivyo, ina maana dereva alikuwa anawakwepa wala waendesha pikipiki.
Mm. Mm.
Sasa matokeo katika kuwakwepa ndio kayumba na ng'ombe zikawa zimelalia upande, ndio kailaza gari.
Mm. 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 Wewe ni mmoja wa majeruhi, labda umeumia ni kiasi gani?
Nimeumia mgongoni, nimetenguka hii sehemu ya.
Ah. Kwa nini uko hapa badala ya kwenda hospitalini?
Sababu mimi niko hapa ndio mwenye muhusika na hizi ng'ombe.
Muhusika. Lakini si kuna watu wengine hapa?
Ndio mwenye. Haiwezekaniki kwa sababu gani?
Mm.
Hizi ng'ombe kishatoka tu hapa, ina maana hazitafika mahala zilikuwa zikienda, alafu usalama wake utakuwa sio.
Mm. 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 Huoni kama na wewe pia unahatarisha usalama wako ambao ni wa msingi zaidi kuliko pengine hata mifugo?
Mimi najua, ndio maana nina nani, kwa sababu nikishatoka hapa ndio naenda.
Ah. Mm.
Unajua walinzi ni wachache hapa. Huwezi ukaacha mamilioni nikajitibu mimi, kwa sababu nina uhakika nilichoumia hapa ni yaani mkono tu nimezunguka.
Mm. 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 Ni umejizunguka. Mm.
Ina maana kwamba sisi natokea ajali tulikuwepo karibu hapa, na ilipotokea tu kwanza ni ng'ombe wote walitawanyika.
Mm.
Kule nyuma ya bodi kulikuwa kuna raia moja ni ambayo tumeweza kumtoa yuko ndani yale mapombo unavyoweza kuyaona yale.
Mm. Mm.
Baada ya kumtoa yale, yupo ambaye ameumia sana, ambaye ana kovu kubwa sana, ikabidi tuchane shati lake tumfunge katika kichwa chake, kwa sababu ndio mwenye jeraha kubwa, ndio mtu mmoja ambaye amepata jeraha kubwa kuliko hao wote.
Mm. Mm.
Kwa kaka naye pia kaumia kile mazingira ya bega, lakini tukaona hali yake ya kawaida, lakini kwa sababu yeye akasema mimi niko ndio bosi mwenyewe, ameweza kujitambulisha na akapenda kwamba yeye ndio aweze kuwa karibu pamoja na sisi.
Mm.